Championship kati ya wenyeji Pamba Jiji dhidi ya kikosi cha Stand United kutoka pale Shinyanga. Dakika 90 za faraja na furaha kwa mashabiki wa Pamba Jiji mara baada ya kupata ushindi mnono wa magoli 4-1. Goli moja wakijifunga, Mudathir Said akifunga goli jingine moja kwa mkwaju wa penati, akafunga pia Haruna Chanongo, lakini pia shuti kali kweli kweli ambalo alilipiga Lazaro Mlingwa Bastian likawapatia ushindi wa goli 4-1. Makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuhusiana na mchezo, nini ambacho kimefanyika kiufundi ndani ya dakika 90. Hawa hapa wakizungumza kuhusiana na mchezo siku ya hivi leo.
Ya cha msingi mechi ilikuwa ni nzuri na niliwaeleza vijana wangu mechi yoyote tutakayocheza na timu yoyote hata kama ikiwa wiki kwenye timu ingine, lakini kwetu itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuingie na tahadhari zote, tuhakikishe tunakuwa bora kwenye kuattack, tunakuwa bora kwenye kudefend. Na kipindi cha kwanza ni kweli tulimiliki vizuri, tuli control game, lakini kwenye zone ya finishing hatukuwa bora kwa sababu tumepata chances zaidi ya tatu ndani ya box, lakini watu walikuwa wanafanya shooting, ambapo shooting ni jaribio la kufunga. Kwa hiyo kama wangefanya finishing nadhani tungeweza tukawa tumeondoka na goal at least tatu au nne kipindi cha kwanza, lakini hafu ya pili wamejirekebisha na hatimaye tumeweza kupata goli tatu ambazo zina jumla yote ni nne, zinatuweka kwenye hatua nzuri kwenye house stand.
Mwalimu, una mechi mbili za katika uwanja wa nyumbani na kati ya tatu, labda pengine umejipangaje kuhakikisha kwamba katika mechi hizo mbili zilizobaki unaibuka na ushindi?
Moja ya malengo ya Pamba Jiji ni kupanda ligi kuu, na kama ni mmoja ya malengo hayo, ina maana kila game kwetu ni fainali na tunatakiwa tushinde kila mchezo na hatutakiwi kuweza kupoteza, na hilo ndilo ambalo tunawajenga wachezaji wetu. Kwa hiyo michezo miwili hii hapa pamoja na mingineyo yote, tungetamani tuweza kushinda michezo yote iliyobakia, lakini football ni mchezo wa makosa, pale ambapo wewe unahitaji hichi na ukifanya makosa mwenzio anakuadhibu. Lakini mechi zote mbili tutazipa umuhimu mkubwa sana.
Mwalimu, maingizo ya dirisha dogo tujaona akicheza. Nini shida mwalimu?
Ni kweli dirisha dogo, ubovu wa dirisha dogo unamchukua mchezaji ambaye tayari anakuwa na utayari na moja kwa moja anaingia kwenye kikosi, na tayari tunao wachezaji ambao ni wazoefu. Kwa mfano Sinchimbi ambao ni striker kutoka KMC, nadhani wakati wote kuanzia kesho atakuwa iko njiani kuja huku. Tuna wingi Cliff Buyoya kutoka KMC, nadhani naye muda wote naye leo nadhani yuko njiani, na Mwasa ndo kama hivi kaingia kwenye kikosi, alikuwa kwenye substitution, na hali kadhalika kuna John Mwenda wameingia. Kwa hiyo wataendelea kuingia taratibu ili mradi pale wanapozoea mfumo.
Kwa kikosi cha kwanza nataka kuwaaminisha wana Mwanza mfumo wako sasa umekubalika. Hii ni mechi ya tatu mfululizo ukiondoka na alama tatu.
Timu kuanzia wanachama, mashabiki, wapenzi, lengo lao ni kila wakati kuweza kushinda. Hawajui kama imecheza mpira mzuri au nini, wanachotaka ni pointi tatu. Kwa hiyo unapopata pointi tatu ndipo unapowaaminisha kama timu ni bora na mwalimu ni bora. Hata kama unaweza kuwa mwalimu bora, lakini usipopata matokeo bado wanakuona hujafanya kitu. Lakini kikubwa ningeomba watuunge mkono, waisapoti timu yao kwa hali na mali. Pale inapofanya vizuri basi tuwe pamoja, na pale inapofungwa nao basi tuwe pamoja.
Kwa majina anaitwa Hassan Salum, kocha Stand United. Nimepoteza mchezo wa pili mfululizo. Namaanisha kwa sababu nimeishika timu katika mechi hizi mbili zilizopita na ninapoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini naenda nazidi kutengeneza ili kuweza kurekebisha ili haya makosa yasiweze kujirudia. Mechi ya leo naona nimepoteza kwa sababu kuna makosa mengine binafsi, si ya nani, ni mtu mwenyewe kufanya kosa. Kwa hiyo nitarudi katika uwanja wangu wa mazoezi ili niweze kulirekebisha hilo.
Kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza hadi dakika ya 25 ilionekana kama wamudu timu ya Pamba. Ilikuwaje sasa ukatetereka na kuruhusu mabao manne?
Ni kweli kwa sababu plan ambayo niliokuja nayo kama hivyo ilivyoweza kuonekana, nimekuwa na idadi kubwa ya watu kuweza kuzuia. Kwanza nitaka niweze kuweza kuzuia katika kipindi cha kwanza ili nisiweze kupoteza, ili nikirudi vyumbani basi nitabadilisha aina nani, lakini baada ya kupoteza nimerudi vyumbani nikaamua kubadilisha tena.
Pamba Jiji FC walionekana kujiandaa vema zaidi ili kuweza kulipa kisasi cha kufungwa bao 1-0 katika mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza uliochezwa kule Shinyanga. Labda pengine hilo huoni kwamba ndio limechangia timu yako Kutohimili vishindo vya washambuliaji na timu nzima kwa jumla Pamba.
Ni kweli kwa sababu tulielewa hiyo, lakini katika timu ile ambayo iliyoanza katika mechi hizo zilizopita katika raundi ya kwanza ni idadi kubwa ambayo imetoka, idadi kubwa na imeingia ingizo jingine jipya. Kwa hiyo tupo katika hali ya kutaka kuitengeneza timu ili tuweze kufanya vizuri katika michezo iliyosalia. Ni mchezo wa tatu katika raundi ya pili tumepoteza.
Kwa mwenendo huu wa chama la wana Shinyanga wategemee nini?
Wategemee kutupa sapoti kwa sababu kwanza sisi tupo katika kutafuta tu alama karibia 12 ili tuweze kuibakisha. Tukibakisha tusije katika mstari wa njano wala kijani, ili tuendelee kubaki. Mwakani tutajipanga vizuri na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Yes, klabu ya Pamba imeendeleza rekodi ya kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani ikiwa klabu pekee kutoka NBC Championship ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja katika uwanja wake wa nyumbani, sare mbili peke yake na mechi nyingine zilizosalia wamepata ushindi 100% na sasa wanaendelea kusogea katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Championship kwa maana ligi daraja la kwanza, wakiendelea kuwa katika nafasi za juu zaidi. Ushindani ni mkubwa dhidi ya Ken Gold. Kufika hapo ni tamati, tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, uwe na wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.